Maladie nani sexuellement transmissible. Unaona tu mtu anasema huyu kwa bonne santé.
Mais ni bomba retardement.
Ana
Gusa wewe uone. Explosion na dae.
basi
Unakwaruza gari, anakwambia no, wewe usinipe makute, fondo tafuta kani mbuzi nini.
ase ifo ikule.
Sasa waliletaka ile mbuzi akikutana mlupango lunyoka lunalumia pale pale kwa alikwaruza. Ah. Niko na petit yangu mwa hivi, sita mentionner jina yake. Petit yake ananiambia se grangu. Mimi kikatala, mimi nagusa dawa. Ah, Nanson Namji.
Oh, Dickson.
Panasema ye mutu yangu.
Ni sawa mon cher.
Uko tayari juu ya podcast ya leo?
Niko tayari sana. Eske biko tayari?
Tu sana. Mais usirevense.
Ah, Dickson, unanikamata eh. Mimi na familia yote kona tufata.
Dans le bon. Let's go. Ah.
Ah, Dickson.
Mtu yangu biko hai.
Ni sawa kaka.
Yo, vitu ko tranquille kabisa.
Ayo. Nafurahi tena episode 16.
Tatusukumane nayo kwanza leo.
16 mon cher.
Twende, twende, twende.
Selon unakuwa kuna croire kubya ma chiffre, ase kuna kwa ma chiffre za malchance, kama chiffre za malchance. Sasa kwa pays sa ende aba croire ki chiffre 4 ase na kwa chiffre ya malchance. Unakuwa naombea vile.
Ate, ate, ate.
Kwa chiffre una ase hii chiffre sipendaki.
Mais natungali msecondaire tulikuwa na prof moja hivi nake prof Isa. Ule vie alikuwa tuonesha giza kucalculer no kanta kama jinako kama inaona numero ni numero combien manani ile alphabet una calculer kisha nakupatia chiffre moja hivi. So nda mkitabu moja hivi unaangalia ile chiffre kama inasema nini. Nilibisikia kama ba.
Ulipima yako.
Certain temps nikianza pima croire mais ah Mungu tu anakuya tu yule.
Sasa yako ulikutana na andika vingine vingine moyo vya kupenda.
Ate bilikuwa bien bien mais Mungu tu.
Sasa ni sisi. Ni nyamanzi. Bilikuwa bien.
Kwa vrai. Siwezi penda niviseme.
Tuliconseiller watu mu episode 15. Nilifata nilifurahi, ilikuwa bien one.
Ndio.
Sasa kwa nazikumbuka tulikuwa tunaongelea ile maconseil ya watu kukuwa patient,
Oui, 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 oui.
kuyua ngoya temps yako juu angalie temps yako ikifika na iko parfait. Na Mungu atakusaidia na njoo utakia kutana nake anakutilia mkono.
Kila kitu inakuwa bien.
C'était très bien. Conseil gani leo tena unaweza tupatia? Iko tu conseil ya vie parce que on a comprendre que leo kitu nikia comprendre jeunesse leo tunakosa patience one.
Ya leo.
Et puis tuko envoûté.
Nile shaangusha watu ya mingi sana hiyo.
Tuko envoûté sana. Peut-être ni crise na njala ikuwa trop na kia kota. Et puis ile kuangalia wengine wana évoluer, wengine wana avancer.
Tena ukishaona kama ni rafiki yako, kama ni mtu kwa ishana unaona anapanda wewe ungali pale pale, inakutia pression. Na ile pression ndio inakia na kudesorienter. Unaona?
Ça te fait.
Mtu akisema patience, mtu azitika. Kuna mwana azitika. Sasa ni patiente mpaka ka.
Siweni.
Ndio wanasemaka aseme mtu mwenye pauvre. Riche akimwambia masacrifices zifo kufanya juu ufike ku niveau ya richesse, hata itika.
Ulituambia ile mniveau 15, utaona niko nguvu.
Atasema bakie tu pa. Njo bon bro, nasema ba motivation speaker.
Tashakia pana ma parole. Vous savez, faut endurer, persister. Eh? Usichoke munjia, unatafika, utafika siku gani?
Mtu mwenye bon kuacha tu mikono ya Mungu moshe. Juu kwa vitu venye mtu hawezi contrôler. Utasema ndio mimi natafika, mimi natafika, mimi natafika. Shele sio na abandonner, kumbe ndio ulikuwa unatafika sasa.
Nishona ka foto ka vile. Siko likaona ka caricature iko diama siku tu hapo.
Kwa chimba hivi. Ashafika bien kuma diamant hivi ase ah.
Ana laisser tomber, anarudia, wanaonesha.
Ache tu pale. Kumbe alikuwa anatafika ku trésor sasa maisha, maisha nje maisha mu.
Sasa una probleme ye haone.
Ndio ile sasa shida uona. Ndio sema
Wewe ndio uko na chimba, hauye kwa huko nyuma nini iko.
achia Mungu mambo yake. Wewe endelea na pambana tu.
Niliona ingine, oh la la, voilà.
Endelea na pambana.
Niliona ingine ya carotte, siko ushaona.
Niliona kaile.
Carotte wanaonyesha kama carotte kuna bumani bwa kidogo yulu, ana desespere, anaangalia huwa pembeni bimani vinavimba.
Carotte kidogo. Ule tipa na désespéré.
Kumbi ye mwa bumani wa kidogo huko bunaonekana yulu, mule mu udongo lukarote ni lwa kabambi. Uwe mwa bimani ni vya mingi yulu, mule kakarote kwa
Voilà. Na pale sema ne vous fiez pas aux apparences.
Voilà.
Unaziona mtu anazani ko maisha yake isha réussir. Ni vyenye uko naona, hauye wenye yeye anandiraka. Lazima hata wewe kwenye uko pale unamshinda.
Siko saksi tu wanakuwa na magonjwa. Unaona tu mtu hivi, hii ma maladie nani sexuellement transmissible. Unaona tu mtu anasema huyu kwa bonne santé.
Mais ni bomba retardement. Gusa wewe uone. Explosion na dae.
Mimi anabeba njo. Kumbe kisi ni vya tronjo bisha muvimbisha hata mtu kwenye unatembea unaona sasa
Huyu kabisa.
Na sio kwa bien.
Nasemaka bro, maneno voilà, nasema seme usitamani mali isiyo yako.
Est-ce qu'on amuyua?
Unaona? Unaitamani, okay, unaitamani, una yako yalitosha.
Hatujui.
Sasa vile unatamani mwili yake, unayo viko mwili yake?
Hatujui.
Haujui. Oh, mimi sipenda nikuwe sai. Unakuwa sai, unakia découvrir sa ile réalité yenye iko mwe. Unare mama ngebakia twangu sa Benz.
Benze kwa.
Benz iko vrai.
Ah.
Iko vrai sana.
Toka walikuwa tugopesha mbele si. Musi sie kwa ni habari ya kweli mbo. Sama wanasema ife kukatala juu aseko mwa katakala wiwai. Akakia benzi kumwambia tukimbie vita kwa kiasi. Hapana.
Ah.
Mwende yakabakia mpale. Ase wakamkutana mule. Ndio maana walikuwa habari moja hivi asi. Usikuwa napo pia magari. Unasa tuliweka lasa tuko bapeti.
Nini yangu?
Huko kwa barabara hii ni yangu, gari yangu. Grand moja hivi tu akatokea Denil pale. Bapeti msikuwa nafuata ni matabia. Mnaona magari napita. Ameka zingine ni maserkeze na kwa siku napita. Ah. Serke grand.
Kina ile maisha se inakuwaka nyoka. Ya naona giza ningia nikala munyoka unaona gari. Ah, pardon. Ah.
Ah. Ah. Mbona ya kuchekesha me nilisikia mamonde ya tenebre vile vitu vikwa
Sasa unakwaruza gari anakwambia no, wewe usinipe makute fondo tafuta kani mbuzi nini.
ase ifo ikule.
Sasa waliletaka ile mbuzi akikutana mlupango lunyoka lunalumia pale pale kwa alikwaruza. Ah. Benza hata wewe peke.
Nilisikia leo maembo vile ase asole akatetemeka akamwambia unaona? Ndio maana ifo mkwe prudent balabala.
Unaona?
Unaona vile liko.
Ungekatala kuya ungeona. Inyoka upeke ndio ingekuya sasa inakia kukamata. Sasa nyoka na nyamba makuta.
Shangale
Bo, opa, mtayo wake. Mwaimonde muko vitu, muko mambo.
bale wanavitosha wapi? Mbo population inateseka. We ufikirie sama uzani que bakionyesha watu njia vile tellement que uko msifrance ya trop hauwezi jimaîtriser, unaweza na ile njia. Mais ile njia ambayo watu waione ba mingi.
Niko na peti yangu mwa hivi, sita mentionner jina yake. Kwa na koze tu juu ya
Naye watamjua sana. Mimi niambia ule wanchoko watamuyo.
mala. Peti yake ananiambia se grangu. Mi bikikatala, mi nagusa dawa. Bikikatala tu. Mi sitakuwa pauvre maisha. Bikikatala, mi naigusa bien.
Sasa atatosha ile njia wapi?
Faut faire attention. Mtu akishakuwa na ile intention, ndio tena shetani anaingia tena ajiimplique sana. Sawa. Huyu.
Mimi nikizani wewe wanatafuta waipataki. Je ne pense pas. Angalia situation ya Vix inakuwaka. Plus unakimbilia kitu sana, plus ya ukwake na chance ya kuipata. Plus wewe ndio unaviepuka, plus ndio vinakufuata kwa sababu si majaribu.
Bon, acha niseme. Bale wanafika mule niveau banitafuta banikosa. Bon, mimi nasema ni implication tu ya Mungu. Peut-être ni protection ya Mungu. Mungu anasema ah, sipendi nipoteze huyu malgré kwa souffrance, mais sipendi nipoteze ame yake. Ifo inakuwa inabakia yangu. Ndio unaona uko na unatafuta ile mabolo mais Mungu anakuprotéger usiende kule. Unaweza enda kule una pa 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 wanakupiga contrat 2 mois.
Taxi ulisema episode kenza si unatamani mtu kumbule naye condition yake alikuwa na ngoa kumtamani na ndio amkamate pa
Tamani pa. No.
unakuwa victime. Iko sasa siko nafataka huyu ya Waskits ni Nigeria.
Unakuwa victime.
Alikuwa pena vya kudame dame sana. Nikizani ndio historia tutamalizia mwe episode. Alikuwa pena vya kukula kula. Tipe akasikia koko fete. Anaangalia mpaka karuka lupango bro. Akaenda kaita njoo na mwenzake. Somo banafanya ma fête privée huko. Na inakuwa ya danger VIP, magari zinakuyaka.
Bana ingia mule.
Twende tukule kumpunga.
Mara akakutana accès iko ya nguvu, bakaruka lupango, bakaingia mule. Sasa wanaingia mule bakajifofile na kia mara anavala bien kishiki. Sasa anaingia, anakutana kabisa watu. Unaona ule mamiziki wa madanse, kila mtu kuna kavere.
Pati kabisa, vitu viko vinaendelea kabisa.
Fête ya bien. Fête ya bien, watu mnaongea hata hapa, mnaongeana, unasikia huyu ni mtu wa bien wa maana, anakwambia non, c'est un entrepreneur. Unaona? Mna prendre conscience. Après pale wakabambia non, chakula nakuya. Bro, chakula kakuya makuku na anapenda kuku le hawa skiti. Kula kuku, akakula mchele nini.
Kula.
Sasa walikusha hivi masahani, akaona watu wanaanza pita, wanaanza kantele ma vere zibiko nazo. Kisha kuona pale pale watu wote wanaanza zogea, wanaacha fasi katikati. Kisha pale pale boom, tale kazimika ile ya rouge vile nyo kachomoka boom.
Mbona naisheta hii iko pembeni yangu?
Sijui ni kwa nini kwa taxi tuko mu mugiza, shawashe tu tala ya rouge. Ah, ule sio kashangala ema.
Pa. Binakuwa hii.
Nini? Kisha pale pale kasikia ile masolo. Akaanza uliza na mwingine azee. Nini napitikana?
Binakuwa hii.
Sasa niko pena jifanye juu wale wasione kama hakuyemu, napenda aoneshe ke ana vizuri sasa. Hapa tunafika ku partie gani sasa? Mama no, tunafika ku partie ya sacrifice.
Sacrifice.
Sacrifice. Aliona tu wanageuka pale pale, kila mtu nyuma yake alikuwa anakaa hivi mashapo. Wanavala vile wanakuwa na matriangle.
Tipe han.
Tipeana pale pale maître akaingia mbele akasema leo prière yetu ilikuwa exaucée, tuko deja na offrande kumu katikati yetu.
Make ye.
Tunaomba ule mgeni apite mbele. Tipe jifanyisha samba. Watu wote walimwangalia na macho ishaka tumurusha, akamwambia ni weye. Bro. Pale pale unisikize kutega mimi akafuza pale na kajinyambia ile kuku. Tipe alitetemeka. Pantalo te karibika. Kamkamata. Akakole mtoto wa nani kisi walimkamataka mtoto wa Abraham na pana kule ofa. Sema akamudai
Bagemu mama angala.
bakamu. Sio kwa sacrifice. Fahamu mkate saa mbuzi batie ile damu ya shingo ile bafasi moja.
Ye.
Sasa na iko sasa kwa kisi walimu hypnotizaka baka akaregea, hawezi gombana, hawezi nini. Buyu wai
Chakula. We unapenda chakula.
na mafete. Fete ya watu ashona tu privé.
Unaona ya kubana tu pa. Na so nilikwambiaka.
Ona fefi chakula kisona foko fa hivi. Uko zogea nyuma yuko kufuata.
Ba.
Shamubana. Ewa na merci sana kwa episode yetu ya leo. Tukutanane kuya kufata. Merci kwa biko na jiabone. Benye biko sina tusaidia juu ya kila kitu yenye iko na kuwa ya kupartager, kuaimer na kuendelea na soutenir episode yetu. Vraiment merci sana. Tukutana la prochaine. Merci kwa équipe kwenye Machiba Shimba Benza to sababu kumwambia.
Benz, le seul et l'unique.
Oui.
Ah.
Na NF Studio, merci sana kwa espace, son ya qualité na image. Tunashukuru sana.
Ana charisme.
Merci sana Dickson. Benza encore makarizi. Tukutana la prochaine kaka.
Merci.
Ciao.
Ciao.